Yes, tukiwa hapa Shishi Food na mmoja kati ya watu ambao pia tumemkuta hapa akishuhudia tukio zima ambalo unaona baadhi ya vitu vikitolewa hapa Shishi Food, na by the way pia atakuwa ni mdau kwa namna moja ama nyingine. Dada, mambo?
Salama, mambo.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Okay. Poleni kwanza sana majanga ambayo pia pengine labda ameweza amekuta kwa namna moja ama nyingine. Unaizungumziaje? Wewe ni mmoja kati ya watu ambao pengine labda tumeguswa hapa tukaambiwa kwamba wewe ni mdau mzuri sana wa Shishi Food. By the way, Shishi Food inabomolewa inatoka hapa, lakini pia imekugusa kwa kiasi gani?
Yeah. Imenigusa kwa sababu unajua ukiacha udau, Shishi amekuwa kama ndugu yangu, eh? Amekuwa ni kama familia yangu. Kwa hiyo anapoguswa na mimi naguswa kwa sababu hii ni investment ya kama mnavyoona. Kulikuwa kuna Mdula hapa, Mdula mimi najua umegharimu pesa nyingi sana. Lakini hatuwezi kushindana na sheria ya nchi yetu. Unapopewa eneo lazima wao wakija wakitaka kulitumia lazima umove uende sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaheshimu hilo, lakini pia kiukweli kwa wateja wa Shishi Food, kama mnavyomjua Shishi alianza nyumbani, baadaye akafuatia pale nyuma ya Moloko, baadaye akaja hapa opposite na CHT pamoja na Leaders Club. Kuna kitu kinakuja kizuri na kizuri zaidi. Shishi hashindwi kitu, na sisi kama watu wake karibu, kama wadau wa Shishi Food hatuwezi kumwacha, lakini kama leo mvokuja, as you see, taratibu taratibu tunahamisha. Kesho mkija mtaona hapa kumekuwa tambalale kabisa, lakini tunataka tuambie kwamba tunakuja na kitu kingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda kwa wadau ambao pengine labda unaweza ukatamani leo kuja Shishi Food na siku zingine zijazo, labda ungewaambia nini kutokana na mazingira ambayo pia yako hapa yanaendelea sasa hivi?
Okay. Nadhani kwa leo, leo watu wakija watapata huduma zote. Kwa siku ya leo ambayo ni Jumatano, watapata chakula, watapata vinywaji, watapata mziki mzuri as usual. Lakini nadhani kwa siku ya kesho, kwa sababu barua inatulimit, kesho inabidi tuwe tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo nadhani hata kama yeye mwenyewe ameongea, kwa sababu mimi sikuwepo ndo nimefika sasa hivi, nadhani kesho ndo mwisho. Kwa hiyo tuna kitu tunakidiscuss kwa wale wateja wetu ambao tunajua walikuwa wanakula Shishi Food kila siku. Yaani hao watu hawamiss. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu ambacho maybe watakuwa na miss kuja hapa kula. Lakini maybe tu tunafanya deliver. Yaani kwao, maofisini, majumbani. Yaani wasimisi ile test mpaka kule tutapomaliza.
Okay. Okay, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Nasibu Abdalla. Shilole ametokea kulipenda sana kutokana na utendaji wangu wa kazi mzuri sana. Kwa hiyo amenifananisha na kuna movie moja amenifananisha kwamba kutokana na piga kazi vizuri, amenifananisha na Mr. Bushman. Kwa hiyo pia tunajisikia vibaya sana, au naweza kusema najisikia vizuri kutokana kwamba bosi wetu alituambia muda mrefu kwamba kuna mchakato wa kubomolewa kutokana tunawapisha serikali wanatengeneza hospitali. Pia ni maendeleo mojawapo, hatuwezi kuyapinga, lakini pia tunasikitika kwa upande mwingine kwa sababu asilimia nyingi ya wafanyakazi tulikuwa tunamtegemea yeye, na yeye ndo alikuwa kama tuseme ni mwongozo wetu kwa kila kitu, kwa sababu sisi wengine tuna familia, familia yetu inategemea tufanye kazi ili nao familia ipate riziki, wapate kula. Lakini baada ya leo kuingia kazini, jana nilikuwa niko off. Leo baada ya kuingia kazini simu yangu ilikuwa haina charge, sikupata taarifa za aina yoyote kama mwanzo kubomolewa kumeanza tangu jana. Lakini baada ya kuja na pikipiki mpaka hapa nikaona watu wanavunja. Leo kwa kweli nilishtuka sana, nilipata wasiwasi mkubwa. Nikasema kumbe haya alikuwa anazungumza bosi wetu kwa maana yameshatimia. Baadhi nikaja na wahudumu wenzangu akaniambia bwana, hapa tumebakishiwa siku tatu na maana leo ni siku ya mwisho. Kwa kweli nilifikiria mengi sana na niliumia na niliwaza kwamba naenda kuanzia wapi, kwa sababu ujenzi kama ujenzi, safari ni hatua, wanasema muda mrefu itachukua, hatujui lini itakuwa tayari ofisi, kwa sababu gharama nyingi atatumia. Naamini kwamba hamna chochote alichomsaidia, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa tu baada mpaka mwezi wa 6 kodi yake inaisha, lakini tukakuta hali ya kufika mwezi wa 6 hali imetokezea kama hiyo. Kwa kweli tunaumia. Pia tunamshukuru dada yetu kwamba ni mpambanaji, amezidi kutupa moyo, amesema vijana wangu nawapeni moyo, tutashinda, lakini mwisho wa siku ikawa kama hivi. Nadhani kwamba sina mengi ya kuzungumza kwa sababu tunafurahi yote, kwa sababu serikali ndio imeamua, tuna uwezo wa kuipinga wala kubishana nao. Wao wameamua, lakini tuna pia bado tunazidi kumwombea dua dada yetu Dashishi aendelee kupambana na azidi kupambana, asikate tamaa, na pia bado tupo naye pamoja, tunampa moyo. Hizi siku mbili za uchache zilizobakia kwa kweli tuna uhakika tutashinda, tutavumilia. Kama tuweza kuvumilia hapo mwanzo, hatuwezi kushindwa kuvumilia hizi siku chache zilizobakia za kutengeneza matengenezo. Kwa hiyo mimi pia namshukuru sana dadangu. Mimi nilikuwa siko hivi. Kiukweli nilikuwa niko vizuri, nilikuwa niko modo sana. Lakini hapa nashukuru tangu nifanye kazi kote nilivyozunguruka, lakini hapa najihisi kwamba nipo kama niko tuseme peponi ya duniani, sio ya huko kwa Mungu. Kwa hiyo najisikia furaha, nakula, nashiba, naridhika, pia familia yangu inakula, inashiba, na pia inafurahi kutokana nafanya kazi kwa msanii mkubwa ambao wengine hawajawahi kumuona, mimi niko naye karibu. Kwa hata baadhi ya watu wengine ambao wanaona nafanya kazi hapa wanaona wivu.
Wanao wanatamani kufanya kazi maeneo yao, lakini mimi nimebahatika, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia dada ni mpambanaji. Kwa masuala mengine kwa kweli tunamshukuru Mungu, hana ngengenge, hana kuyumbisha wala cha nini. Yeye yupo kwenye straight. Hii inawezekana, inawezekana, ili haliwezekani, nakwambia haliwezekani. Tunachokula sisi naye ndio anachokula.
Okay.
Hicho ndicho kufurahia sana kwa dada. Kwa Mwenyezi Mungu pia azidi kumzidishia sana, ampe maarifa mengi na ampe uwezo mkubwa. Ila tunaumia sana kwa sababu familia inatutegemea.
Amina.
Leo tunarudi nyumbani, wakituona familia wanyonge tunawaambia kwamba leo kazi imesitishwa kidogo kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunamwombea Mungu amjalie, ampe nguvu, ampe uwezo, apambane na huko kwingine. Na sisi tutashirikiana naye bega kwa bega mpaka mwisho.
Amina. Amina.
Asanteni sana.